Sababu leo wewe unapata baraka kutoka kwa Reverend Dorcas Rigathi, who was ordained just yesterday. Yaani amekuja fresh from the kitchen akiwa na blessings moto moto, na vile atakuombea siku ya leo Karish, maombi yake yataenda direct mbinguni na wewe utaingia bungeni. So una bahati and we are very happy to kick off our campaigns hapa kwa Mlima. This is the first joint campaign ya the United Opposition ya Kenya for a united opposition candidate. Ni mara ya kwanza hapa. Na nataka mjue ya kwamba mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Jubilee na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya ile serikali kwisha na serikali mpya kuundwa, iliundwa kwa by election mlima huu kule Kiambaa. Kuna kajamaa kanaitwa Kawanjiku, kalitunyorosha huko kakaingia bungeni. That is how this government ilianza kuundwa. Ilikuwa Mlima Kenya, na naamini the next government itaanza kuundwa hapa Mbeere North kwa by election hii tarehe 27 kupitia Bwana Karish. So nawaomba watu wa Mbeere North mjue ya kwamba mna jukumu kubwa to kick off our campaigns, kutupa our firstborn. Tukitoka hapa tuko tunaelekea kule Pwani. The second born wetu ako kule Magarini. Tukitoka huko siku ya Jumanne tunaenda Ingo Malava tarehe 21 siku ya Ijumaa. Our third born anaenda kuzaliwa kule Western Kenya, anaitwa Seth Panyako. So nawaomba tukitoka hapa, tafadhali msitu let down. Msiogope mambo ya polisi, hii harassment ya serikali, because wanajua mambo yao yanakwisha. Kuanzia tarehe 27 wawe ni one kanisa. Mwisho nataka nishukuru kanisa Anglikani. Tumekuwa na askofu mkuu His Grace Archbishop Ole Sapit, tumekuwa naye kule Kakamega. Alikuwa anafungua kanisa ya Chebuyus na kanisa ya Lubinu. In fact, nimemwacha kule Kakamega. Na msimamo wa kanisa ya Anglican, msimamo wa kanisa ya Catholic na the entire church in Kenya, kuambia Bwana Kasongo the country is headed in the wrong direction. Sisi upinzani tukisema, wanasema hatuna akili, hatuna agenda. Lakini kanisa limesema, anaanza kupuuza kanisa, anasema waachane na siasa. Asiyesikia la mkuu huvunjika nini? Basi asiposikia kanisa, asiposikia sisi viongozi wa upinzani, atavunjika guu. And Mr. Ruto, nataka nikwambie leo tukiwa mlima huu ambao ulikuingiza State House, ulikuwa raia ukawa rais, ya kwamba pride comes before the fall. Your fall is coming because of your pride. Kataa kuheshimu viongozi wenzako wa upinzani, kataa kuheshimu viongozi wa kidini, kusema watu wote hawana akili. Asanteni, Mungu awabariki. Niruhusu niweke bahasha yangu hapa.
Thank you very much, Waziri. Ingiza bahasha hapo. Sasa, my brother, come before we